Na mimi nimesema nitatafuta viongozi ambaye pia tulishindana nao wakati ya kura, tufanye kazi pamoja. Ikifika wakati ya siasa tutawachana, kila mtu apige siasa ya, lakini tushirikiane, tufanyie huduma wananchi wa nini wa Isiolo. Ningependa pia kuchukua hii fursa kushukuru spika wa bunge la kaunti la Isiolo, kiongozi ya walio wengi, waheshimiwa wote ambaye wako hapa na kinara wa bunge la kaunti la Isiolo kwa kazi mzuri ambayo wanafanya. Asanteni sana. Mpigie waheshimiwa makofi. Mimi nasikia iko watu wanaita wajumbe wa Isiolo wa kaunti ya Isiolo Dabarsa. Wewe unaita mtu Dabarsa na amekusaidia kupata maji, maji ambayo hujawahi pata miaka 60. Jamani, kichwa ni mzuri. Huyu mheshimiwa Burat 60 years. Iko sehemu Burat hujaiona maji, si ndio? Sasa iko naye. Unamuita Dabarsa huyu mtu kama huyu? Si ni mtu amefanya kazi? Anafaa kupongezwa ama anafaa kuitwa Dabarsa? Ati kwa sababu huyu amefanya kazi na mtu ambaye si kabila yako, wewe unamchukia. Jamani, hiyo utoto na ujinga lazima tumalize. Kwa sababu hiyo ni ujinga, utoto na itakumaliza wewe mwenyewe. Mimi nikiamka kila asubuhi napimanga pressure. Leo nimepima pressure yangu ilikuwa 118 out of 77. Unajua maana yake ni mimi ni kama mtoto mdogo sana. Mimi pressure ilisumbui. Siwezi kosa usingizi kwa sababu yuko mtu anaongea. Hapana, mimi nalala mzuri sana. Kwa sababu najua ile kazi mimi nafanya Mungu anapenda. Wewe kwa sababu ukinichukia kwa sababu unasema Guyo ni kabila fulani, hiyo ni ya. As long as Mungu hajanichukia, wewe ndio umenichukia na hauna hewa yangu. Hewa yangu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nafanyia watu wa Isiolo kazi wanafurahia. Wewe pambana na hali yako.